Sema amen. Kuna raha katika kumtumikia Mungu. Sema raha katika kumtumikia Mungu. Raha katika kumtumikia Mungu. Ya mtumishi wa Bwana amekuwa akiendelea toka hiyo juzi jana na somo linalosema raha katika kumtumikia Mungu, na ameendelea kufundisha mengi sana mahali hapa. Lakini siku ya leo kuna kitu ambacho nataka tukione kwenye mistari michache ambacho somo linasema kuna faida. Ni somo lile linaendana tu. Kuna faida katika kumtumikia Mungu. Amen. Raha, faida. Amen. Raha, faida. Kuna faida katika kumtumikia Mungu. Sema kuna faida katika kumtumikia Mungu.
Kuna faida katika kumtumikia Mungu.
Ninatamani nione watu ambao wapo kanisani. Kuna faida katika kumtumikia Mungu.
Kuna faida katika kumtumikia Mungu.
Hebu tuangalie kile kitabu cha Malaki ile sura ya 3. Malaki sura ya 3. Kwa wale wanaoandika unaweza ukaandika kuanzia ule mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Kuanzia wa 13 mpaka wa 18. Lakini kitabu kingine unaweza ukaandika kile kitabu cha Mathayo, Injili ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 19. Ile sura ya 19 mstari wa 27 mpaka wa 30. Amen.
Amen.
Kichwa cha somo kinasema kuna faida katika kumtumikia Mungu. Tuanze na kile kitabu cha Malaki. Tuko pamoja?
Amen.
Malaki ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 13. Neno la Mungu linasema namna hii: maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana walisemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wanangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi na nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Hebu angalia kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 19. Mathayo ile sura ya 19, sura ya 19 tumesema tunaanzia mstari wa 27. Anasema namna hii: ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya maswali ambao hawa watu walikuwa wanajiuliza, tukianza na kile kitabu cha Malaki ambalo ni Agano la Kale, ni watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, wanasimama wanamtumikia Mungu kwa namna tofauti tofauti, lakini katika utumishi wao bado ndani yao walikuwa na maswali, walikuwa na maswali. Na swali kubwa, tutapata faida gani au tunapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kawaida kwa mwanadamu kujiuliza uliza maswali kwa mahali popote pale anapotakiwa aende, au akiambiwa anatakiwa uende mahali fulani, au anatakiwa ufanye jambo fulani, au anatakiwa ukae mazingira fulani. Swali linalokuja ndani yake, nitanufaika vipi kwenye hayo mazingira? Ni kitu gani nitanufaika nikienda mahali hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitapata faida gani? Kwa hawa kwenye kitabu cha Malaki wanajiuliza, kwa sababu wanaona wakiwa katikati ya utumishi, cha ajabu walikuwa wanaona wale ambao hawamtumikii Mungu ndio wana maisha ya unafuu. Si tumesoma mahali hapo? Wale ambao wanamtukana Mungu ndio maisha yao yana unafuu kuliko wale wanaomtumikia Mungu, kwa sababu ndani yao kulijengeka kwenye fikra zao ya kwamba tunamtumikia Mungu lazima maisha yetu yawe vizuri. Na ni kweli kabisa, kumtumikia Mungu sio hasara. Kumtumikia Mungu kuna faida. Na ndio maana siku ngapi zilikuwa nafundishwa raha ya kumtumikia Mungu. Sasa mimi nataka nizungumze kuna faida kumtumikia Mungu. Kwa hawa watu wanajiuliza maswali, wako katikati ya utumishi, hawaoni maisha yao kupiga hatua, hawaoni familia zao kupiga hatua, hawaoni uchumi wao kupiga hatua. Kama ndoa imekaa vibaya, wanaona bado iko vile vile, mambo hayajakaa vizuri. Alafu cha ajabu, wale walioko nje ambao hawamtumikii Mungu ndio wanakuta wana unafuu. Ndani yao kukajaa maswali, kukajaa maswali. Na haya maswali ndio yanakuja hata kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya, wale mitume wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, Bwana, sasa sisi tutapata nini? Tumekufuata, tutapata faida gani? Wanataka kujua tutapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maswali hayajawahi isha, na mpaka leo ndio yanayotembea. Na ndio maana unakuta swala la wokovu, swala la kuokoka, swala la kusali inakuwa shida, inakuwa shida. Yaani swala la kujitoa mtu kiukamilifu kwa Mungu, kusema nimeamua kuyatoa maisha yangu kwa Mungu kweli kweli, inakuwa shida.
Nini ndani yake anakuwa amejaa maswali haya: nitapata faida gani? Nitapata kitu gani? Kwa sababu akipiga hesabu anakuta yamkini wakati mwingine aliingia ndani ya kanisa, anaanza kusali, kuna shida inamsumbua, pengine anaumwa, alafu bado kuna shida ile imesimama, alafu anasikia kuna mtu ameenda kwa mganga fulani amepata uponyaji, tayari mawazo lazima yagawanyike. Amekaa muda mrefu kwenye ndoa hajapata mtoto, ametembea mwendo mrefu hajapata uchumi mzuri, maisha yake hayajakaa sawa, alafu anasikia kuna mwenzake ameenda mahali fulani kwa mganga wa kienyeji, alafu anakuta yule mwenzake anapiga hatua fulani. Lazima maswali yaibuke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha kawaida, maswali lazima yaibuke. Lakini je, kweli kumtumikia Mungu hakuna faida? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta Yesu anawajibu wakina Petro. Wakati wakina Petro wameuliza tutapata kitu gani? Amewajibu pale chini. Amewajibu. Sema hakuna aliyeacha mashamba, aliyeacha mke, aliyeacha mama, aliyemwacha baba, aliyeacha vitu vyote, atapata uzima wa milele, lakini atapata mara mia zaidi. Maana yake faida itaanzia kule juu. Yaani faida inaanzia kwanza kwenye ufalme wa Mungu. Jina lako linakuwepo kwenye ufalme wa Mungu, linaandikwa kule ya kwamba huyu mtu kuanzia sasa makao yake ya baadaye ni ufalme wa wapi? Wa Mungu, ni mbinguni. Kwa pamoja na kwamba atakuwepo hapa duniani, lakini maisha yake ataishi chini ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu lazima umsaidie akiwepo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema uzima wa milele. Na ndio maana ukiangalia kwenye ile sala Baba yetu, anasema Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Alafu anasema ufalme wako uje. Uje wapi? Ufalme wa Mungu uje mahali hapa duniani. Uje kufanya nini? Uje kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi hapa duniani. Sio ufalme wa Mungu uje mahali hapa kwa ajili ya kutusaidia kwenda mbinguni. Ufalme wa Mungu uje hapa duniani ili utusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana kuna kipengele cha riziki, utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utupe leo riziki yetu na utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Sasa angalia kile kitabu cha Ezekiel 33. Ezekiel 33. Ezekiel 33 ule mstari wa 30 mpaka 33. Anasema namna hii. Ezekiel 33 30 mpaka 33. Anasema, nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na kuta na ndani ya malango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake, wakisema, haya, twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. Nao huja kwako kama watu wajavyo Nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Sema husikia maneno yako. Husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo, upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Mioyo yao inatafuta faida yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao wanakwenda kanisani, wanakwenda kumcha Mungu, wanakwenda kumcha Mungu. Kwa hiyo wanapoenda kumcha Mungu, akili zao zimegawanyika, fikra zao zimegawanyika. Wanaenda kanisani kama vile kujaribu, kusema acha tukajaribu na kanisani. Ni kama vile wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Wakati mwingine mtu anapofika mahali kuna jambo linamsumbua, kuna wakati unakuta nafsi yake inakuwa inatapa tapa, anatafuta kujaribu hapa, kujaribu hapa, kujaribu hapa. Kwa vivyo hivyo, wakati mwingine hata Wakristo, watu wanaosali, kwa huwa wanafika mahali wengine wanakuja kama vile kutafuta kujaribu, kusema yamkini Mungu atanisaidia, lakini hajajitoa nafsi yake kiukamilifu, hajajitoa mwili wake kiukamilifu, hajajitoa nguvu zake kiukamilifu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Sasa wanasema acha tukasikilize, maana yake wanaenda kumsikiliza mtumishi wa Bwana. Kwa lugha ya sasa tunasema wanaenda kumsikiliza mchungaji, ni kitu gani anakwenda kuzungumza. Kwa hiyo wanakuja ndani ya kanisa, Biblia inasema mioyo yao iko mbali, alafu wanatafuta faida yao, hawatafuti kuitoa miili yao na roho zao kiukamilifu mbele za Bwana, wanatafuta faida zao. Unapokuja ndani ya kanisa, ukitangulia kutafuta faida yako mwenyewe, huwezi ukaiona faida ya Mungu. Unapoamua kuokoka, unapoamua kumcha Mungu, ukitafuta faida yako mwenyewe ndani ya kumcha Mungu, ndani ya kumwabudu Mungu, ukatafuta ukatanguliza matakwa yako, huwezi ukaiona faida ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Hebu angalia kile kitabu cha Isaya, Isaya 48, Isaya 48 19 17, Isaya 48, Isaya 48 anasema namna hii, ule mstari wa 17: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Ninarudia tena, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Anasema mimi ni Mungu wa faida, ni Mungu wa faida, nikufundishaye ili upate nini? Faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe Mtu akishaamua kuyatoa maisha yake kwa Kristo, kusema Mungu, nimeamua kuyatoa maisha yangu kwako, cha kwanza lazima utafute kukaa darasa. Lazima utafute kukaa kujifunza kwa Mungu, ili Mungu ndio akufundishe namna gani upate faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wao walikuwa wanaenda kanisani wakitafuta faida zao wenyewe. Ukitafuta faida yako mwenyewe, ukija ndani ya kanisa ukatafuta tu faida yako mwenyewe, Mungu ananyamaza. Mungu ananyamaza. Kwa sababu Mungu anapokuita uje kanisani, anapokuita kwenye wokovu, maana yake kuna kitu anataka kwanza ukione. Kuna kitu anataka ukione. Cha kwanza anatamani kwanza ujue faida ya kuwepo kwanza nyumbani mwake. Faida tu ya kuwepo nyumbani mwake. Ukishajua faida ya kuwepo nyumbani mwa Bwana, ndipo anakuketisha sasa darasa, anaanza kukufundisha namna gani upate na faida zingine. Haleluya. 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 Ndio maana pastor anasema kuna raha katika nini? Kumtumikia Mungu. Kuna raha katika kumtumikia Mungu. Lakini pia kuna faida katika kumtumikia Mungu. Kuna faida katika kumtumikia Mungu. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Nikufundishaye ili upate faida. Sasa wewe ghafla tu pa umeingia ndani ya kanisa, alafu natafuta tu kwa haraka haraka. Unatafuta tu kwa haraka haraka pa uchomoke uwe kama fulani. Kaa kwanza kwenye darasa. Mungu anachotaka ukae kwanza, utulie kwenye darasa. Na ndio maana kuna umuhimu wa kukaa kama hivi, kwa sababu usingejua kuwa kuna raha ya kumtumikia Mungu kama usingekuwepo wakati unafundishwa. Huwezi ukajua kuwa kuna raha. Kuna shuhuda kadha wa kadha ambazo mchungaji alikuwa anazitoa mahali hapa, ambazo zinakujulisha kuwa kuna raha, lakini pia kuna faida. Lakini ili tuipate faida vizuri, lazima tutafute kukaa darasa kama hivi tulivyokaa. Maana yake tafuta kujifunza. Tafuta kujifunza. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Ninachotaka ukae kwanza kwenye darasa langu. Namna gani ninakutoa mahali hapa ulipokwama? Ni kweli kabisa, ninajua kabisa kuna eneo umekwama, kuna eneo fulani umekwama. Lakini ili utoke mahali hapo panahitaji maelekezo. Unahitaji kufundishwa. Ninahitaji kukufundisha. Sasa ukiangalia kile kitabu ambacho tumesoma, kile cha Ezekiel, unaona hawa watu wanaingia ndani ya kanisa ni kama vile kutafuta kujaribu. Wanasema tukasikilize nabii wa Bwana anasema kitu gani siku ya leo. Maana yake hawana mpango wa kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana. Sasa kabla kuja ndani ya kanisa alafu huna mpango wa kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana, Mungu anazungumza kitu gani siku ya leo kwa ajili yako? Huna mpango, utapateje faida? Utapateje faida? Huwezi ukapata faida, kwa Sababu Mungu ni Mungu anayeweza kukufundisha. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate nini? Upate faida. Sasa hawa watu wanakuja ibadani pa, lakini mioyo yao iko mbali. Alafu Biblia inasema wanatafuta faida zao wenyewe, faida zao wenyewe, faida zao wenyewe. Na ndio maana ukiangalia hata ndani ya kanisa, ukianza kufuatilia kila mmoja ukamuuliza ni kwa ajili ya nini upo kanisani, utapata majibu ya tofauti tofauti. Hivi unakuja kwa ajili ya nini kanisani? Ni kitu gani kinachokufanya uje kanisani? Kwa haraka haraka anaweza akakujibu kwa nimekuja kumwabudu Bwana, lakini fuatilia ndani ya moyo wake, kweli amekuja kumwabudu Bwana? Ndio maana mtu mwingine anaweza akaja ibadani siku ya Jumapili, amekuja tu aonekane kwamba na mimi nionekane jinsi nilivyopendeza. Sasa huyo amekuja kwa faida yake. Mwingine aonekane ya kwamba na mimi huwa ninasali. Huyo amekuja kwa faida yake. Lakini kuna mwingine anakuja kanisani kusema ili nije nizikwe vizuri. Wakristo wanazika vizuri. Sasa huyo naye anatafuta faida ya kwake. Wapo watu hao. Amina kanisa. Yaani kuna watu ambaye yeye amejipanga kabisa kusema mimi ninakwenda kanisani ili nije nizikwe vizuri. Sasa kama mtu ameamua kwenda kanisani kwa ajili ya kutafuta kuzikwa vizuri, maana yake huyo lazima atafute na dhehebu linalozika vizuri. Haleluya. Huyo hamtafuti Mungu, anatafuta faida ya kwake, anatafuta kuzikwa vizuri. Sasa mtu wa namna hiyo akiwepo mahali hapa kwenye ibada, maana yake hawezi akaisikia sauti ya Mungu hata kidogo. Mtumishi wa Bwana atasimama mahali hapa, atahubiri na kuhubiri, atafundisha na kufundisha, lakini kwake atapokea na anapitiliza. Kwa sababu gani? Akili yake na fikra zake nipo Moraviani kwa ajili ya kuzikwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta faida yake mwenyewe, moyo wake haupo mahali hapo. Lakini sio mapenzi ya Mungu ya kwamba tuje kanisani ili mradi tuje, yaani tuje tu na kuondoka jinsi tulivyo. Hapana. Mapenzi ya Mungu ya kwamba tuje kanisani, tukae darasa, tumsikilize Mungu anasemeje, tumsikilize Mungu anatoa maelekezo gani, tusikilize Mungu anatufundisha kitu gani, ili katika hayo mafundisho tupate maarifa, ili katika hayo mafundisho tupate maarifa ya kutusaidia tupate faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kwa hayo maswali mpaka leo yapo ambao walijiuliza hawa watu kwenye kile kitabu cha Malaki sura ya 3 tuliyosoma. Anasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Maana tunaona wale ambao wanaishi vibaya, ambao wanamtukana Mungu, maisha yao ni ya hovyo, ndio wana uheri kuliko sisi. Biblia inasema Mungu akasikia, alafu akasikiliza. Amen. Akasikia, akasikiliza. Kuna utofauti wa kusikia, kuna utofauti wa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema akasikiliza, maana yake akayatilia maanani yale ambayo walikuwa wanalalamika. Akayatilia maanani kusema sasa hawa watu ni kweli wanachozungumza ni kweli, ni kama vile nimewaacha, lakini acha mimi Mungu niingilie kati. Ndipo unapoona asema kitabu kikafanya nini? Kikaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudie tena ile Malaki kidogo, Ile Malaki tena kidogo, ile sura ya 3 Tumesoma ule mstari wa 13 mpaka 18. Anasema namna hii: maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao maovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ni maswali ambayo yalikuwepo ndani yao, wakaona hakuna faida ya kumtumikia Mungu, kwa sababu wale wanaoona nje ni kama vile wana uheri. Sasa ukiendelea pale chini kidogo, ndipo unapoona anasema namna hii: ndipo wale waliomcha Mungu Bwana walisemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao wamchao Bwana. Kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Maana yake akaanza kuchukuliwa majina ya wale wanaomcha Mungu. Hao watu wanatakiwa wasogee hatua, hatua za maisha yao zisogee hatua fulani. Wanatakiwa wasogee hatua fulani. Wamekaa muda mrefu mahali hapa bila mafanikio. Ni kweli kabisa malalamiko yao yana ukweli ndani yao, kwa sababu wale walioko nje ndio wana uheri, wanaonekana wana uheri. Kwa malalamiko yao ni ya haki. Anasema kitabu kikachukuliwa cha ukumbusho, yakaanza kuandikwa majina yao. Yanaandikwa majina yao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu kutafuta sasa kuachilia faida katika maisha yao, kuachilia baraka katika maisha yao, ili na wenyewe waone ya kwamba kumtumikia Mungu kuna faida na wala sio hasara. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye Isaya tumesema, tuliposoma anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate nini? Upate faida. Ni Mungu nikufundishaye upate faida. Haleluya. Kwa hiyo kuna faida katika kumtumikia Mungu, wala sio hasara. Na haswa maswali ya namna hii huwa yanajitokeza sana, haswa unapotokea changamoto, unapopitia kwenye mazingira fulani fulani ya changamoto. Haya maswali lazima yawepo. Kuna faida gani? Kwa sababu uko ndani ya kanisa unaona kuna shida fulani kwenye maisha yako, alafu naona mtu wa nje ameenda fulani kwa mganga fulani, alafu naona kama vile amefanikiwa, alafu wewe bado kama vile uko pale pale. Lazima haya maswali yawepo. Lakini sio kweli kwamba kwa Mungu hakuna faida. Kwa Mungu faida ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima utafute wakati mwingine kuondoa maswali yasiyokuwa na maana ndani yako, ili kusaidie kukaa kwenye utulivu. Utulivu wa kukusaidia kutafuta uso wa Bwana, ukae kwenye darasa la Mungu. Ukikaa kwenye darasa la Mungu, Mungu ndipo atakapokaa na wewe. Atakwambia mimi ndiye Mungu nikufundishaye ili upate faida. Ataanza kukufundisha hatua kwa hatua, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili uvuke mahali hapo ulipokwama. Atakufundisha, atakupa maelekezo, na wakati mwingine atakuinulia hata na watumishi tofauti tofauti wa kukusaidia kuvuka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija ndani ya kanisa ili mradi umekuja kutafuta faida zako mwenyewe, huwezi ukakutana na faida za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakutana na faida za Mungu ukitafuta matakwa yako mwenyewe. Lazima ukae darasa kwa Mungu, lazima utulie na Mungu, lazima usikilize maelekezo.
Kile ambacho Mungu anakuelekeza kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafuta ndani yako kuondoa maswali ambayo hayana maana, maswali ambayo yanaweza kukutoa kwenye mwelekeo wa Mungu, kwenye njia ya Mungu, kama ambayo yalikuwepo kwa hao wa kwenye Malaki. Kwa sababu yakiwepo maswali ya namna hiyo ndani yako, lazima inafika mahali yanaanza kuvunja ile nguvu ya imani ambayo ulikuwa umeipokea toka awali. Unakuta taratibu ile nguvu ya imani inaanza kufanya nini? Inaanza kupungua, inaanza kupungua. Na imani ina kawaida ya kupungua. Na imani inaweza ikaisha kabisa na ikaondolewa kabisa. Imani inaweza ikabeba hofu, inaweza ikabeba shaka. Na haswa pale unapokutana na mawimbi, yaani unapokutana na misukosuko fulani fulani hivi. Kwa lazima ile imani inaanza kufanya nini? Inaanza kucheza cheza, inawayawaya kama vile kwenye machela. Kwa ili imani yako ile iwe thabiti, ikae vizuri, ondoa maswali ambayo hayatakiwi ndani yako, kwa sababu kwa Mungu iko faida. Sema amen. Kwa Mungu iko faida. Na ndio maana wakina Petro walisema tutapata kitu gani? Tutapata kitu gani? Ni maswali yale yale, na ni maswali hayo hayo ambayo yapo mpaka sasa. Ndio maana wakati mwingine ukimwambia mtu swala la kuokoka au swala la kuabudu, kwenda kanisani, cha kwanza anauliza nitapata kitu gani? Nitanufaika kitu gani na nikianza kwenda kanisani? Anakuwa na maswali mengi. Na wakati mwingine unakuta anapiga picha, anaangalia kanisani kukoje, kuna shida gani, nini. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaanza kupiga gharama, sasa nianze kusali na maana niache pombe, nianze kusali maana yake niache yule mwanamke, au niache hiki, niache hiki. Anaanza kujiuliza yale maswali. Maana yake vile anavyojiuliza ndio faida yake mwenyewe. Nikiacha hiki huko sasa nitapata kitu gani? Asijue ya kwamba kwa Mungu iko faida ya kile anachofikiri, iko zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba usimame. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Ziko faida nyingi sana. Ziko faida nyingi sana. Na hata kifuatilia watumishi, kianza kumuuliza mmoja mmoja kuna faida gani? Kila mtu atakwambia faida ya kwake. Kila mtu atakwambia faida ya kwake. Kila mtumishi atakwambia faida ya kwake. Na faida zinakuja, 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 zinakuja siku hadi siku, kwa sababu Mungu anakutoa utukufu kwenda utukufu. Yaani ukiokoka ni sehemu moja, ni hatua moja, lakini ukishaingia ndani ya wokovu, umeanza kumcha Bwana, ndipo sasa Mungu anaanza kutafuta namna gani ya kukutoa mahali ulipo akusogeze hatua nyingine tena, ili uanze kuona faida zaidi. Kwa kama ulikuwa umeokoka, ulikuwa hujaokoka, ulikuwa unasumbuliwa na aina fulani ya matatizo, unakuta unapookoka kuna vitu vinaachia. Ghafla unaanza kuona raha, kama alivyokuwa akisema mtumishi wa Bwana mchungaji, unaanza kuona na raha nafsini mwako. Lakini baada ya hapo, maana yake unahitaji kuendelea kukaa darasa ili Mungu aendelee kukufundisha tena zaidi, ili utoke mahali ulipo uingie mahali pengine. Ukitoka hapo uende mahali pengine, kwa sababu Mungu ni wa viwango. Unatoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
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 Oh, inanena mema. Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Sema Bwana Yesu, ninasogea mbele za uso wako.
Bwana Yesu, ninasogea mbele za uso wako.
Neno lako linasema nitakufundisha ili upate faida. Siku hii ya leo ninaomba toba, maana sikukaa darasani pako kujifunza neno lako ili nipate faida. Nilitafuta matakwa yangu mwenyewe, na kwa sababu hiyo sikuiona faida yako. Kwa damu ya Yesu, e Bwana, ninaomba rehema zako. Kuanzia sasa niko tayari kukaa darasani pako ili nijifunze kutoka kwako, nijifunze kutoka kwako, nifundishwe nawe, nifundishwe nawe. Ninaufungua moyo wangu, ninaomba e Bwana, nifundishe mwenyewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua akili zangu, fungua ufahamu wangu, fungua fikra zangu kwa damu ya Yesu. Kila kifungo katika fikra zangu na akili zangu na ufahamu wangu ninapangua, ninakata hicho kifungo kwa damu ya Yesu. Ninakata hicho kifungo.
Tunazidi kukutukuza katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.